Hivyo tarehe 15 nikiwa kata ya Zingiziwa nilitamka operation kabambe baada ya kujiridhisha maandalizi yote yamekamilika ya kushughulika na wahalifu. Operation hiyo katika siku hizi 10, siku hizi 4 toka nilipoitangaza tarehe 15 mpaka leo tarehe 19 imekuwa na mafanikio mbalimbali. Taarifa ilitolewa jana na kamanda wa kanda maalum, aliitoa jana, lakini pia katika kikao chetu cha leo ameitoa. Mafanikio yake yamekuwa kwanza, moja, baada ya operation hii kuanza toka tumeitangaza, katika siku hizi 4 mkoa uko salama. Hilo la kwanza, kwamba operation imefanikiwa toka ilipotangazwa tarehe 15, katika siku hizi 4 tumeweza kudhibiti na mkoa uko salama. Niwapongeze jeshi la polisi na vyombo vingine vyote, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, tukianza na wakuu wa wilaya na wenye viti wa serikali za mitaa, kwamba mafanikio ya operesheni hii ni ushirikiano wao. Kwa hiyo tunawaahidi hatutorudi nyuma, tutaendelea kuhakikisha kwamba mkoa unaendelea kuwa salama. Hivyo tarehe 15 nikiwa kata ya Zingiziwa nilitamka operation kabambe baada ya kujiridhisha maandalizi yote yamekamilika ya kushughulika na wahalifu. Operation hiyo katika siku hizi 10, siku hizi 4 toka nilipoitangaza tarehe 15 mpaka leo tarehe 19 imekuwa na mafanikio mbalimbali. Taarifa ilitolewa jana na kamanda wa kanda maalum, aliitoa jana, lakini pia katika kikao chetu cha leo ameitoa. Mafanikio yake yamekuwa kwanza, moja, baada ya operation hii kuanza toka tumeitangaza, katika siku hizi 4 mkoa uko salama. Hilo la kwanza, kwamba operation imefanikiwa toka ilipotangazwa tarehe 15, katika siku hizi 4 tumeweza kudhibiti na mkoa uko salama. Niwapongeze jeshi la polisi na vyombo vingine vyote, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, tukianza na wakuu wa wilaya na wenye viti wa serikali za mitaa, kwamba mafanikio ya operesheni hii ni ushirikiano wao. Kwa hiyo tunawaahidi hatutorudi nyuma, tutaendelea kuhakikisha kwamba mkoa unaendelea kuwa salama.